Sasa kamanda wa TAKUKURU yuko njoo hapa.
Yupo hapa.
Mimi bwana, si hii hadithi sielewi.
Ndio, ndio.
Yaani kuna vitu haviadabu kabisa.
Ndio.
Yaani najaribu kumsikiliza lakini vitu haviadabu hata kidogo. Yaani hapa kuna ulazima, kuna upotevu wa fedha ya umma ambayo ipo.
Ndio.
Kwa sababu hata kwa kuangalia na hela anayosema imebaki benki, sioni kama tunaweza tukamaliza.
Ndio. Ni kweli.
Hata hiyo incinerator sawa bado, lakini hata hili jengo lenyewe sioni kama linaweza likakamilika kwa hela iliyobaki benki. Sioni. Umebaki na shilingi ngapi?
Milioni 27.
Milioni 27. Jamani, mimi sio mjenzi sana lakini tunajenga jenga nyumba zetu za kuishi. Masala ukiangalia hii milioni 27 anamaliza?
Kwa kweli tunaona bado pana shughuli.
Au kama ndo TAKUKURU niambie tu wewe unavyoona anamaliza?
Ah, hamalizi.
Hamalizi, manake kuna upotevu. Mwenyekiti wa chama anamaliza?
Haitoshi.
Haitoshi, lakini aliomba fedha na hapo bado incinerator. Na aliomba fedha yeye mwenyewe, sio sisi. Mlipeleka sababu BOQ iliandaliwa na nyinyi. Mimi naomba kamanda wa TAKUKURU nisaidie special audit kwenye hili.
Ndio mzee. Sawa, asante.
Kuangalia nini ambacho kipo, na yoyote ambaye atakutwa ana jambo basi hatua zichukuliwe.
Ndio. Sawa.
Hatua zichukuliwe kwa sababu hatuwezi kuangalia fedha ya serikali inachezewa, fedha ya umma inachezewa. Hela wameomba wenyewe kwa kiwango walichojua wenyewe kinamaliza, mwenyekiti.
Ndio.
Alafu sasa hizi wanakuja story kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Si sawa. Lazima tusimamie fedha ya umma.
Ni sawa.
Na sasa hii fedha ambayo ni ya mradi wa TASAF ni fedha ambayo inatafutwa na Mheshimiwa Rais kuja kusaidia Watanzania. Sasa sisi tukiona kama ni fursa, kwa sababu kwanza hapo sijaenda mbali kusema kama milioni 150 inatosha kujenga vituo zahanati tatu kumalizia, kwa nini huku tutumie 102? Yaani kuna vitu ambavyo hapo pia sijaenda huko kuangalia kwa undani zaidi. Kwa tuliangalie hili tujue, alafu nipate taarifa kabla sijaondoka Lindi, tujue nini ambacho kimetokea, kwa sababu hapo huku kwenye ni milioni 1,020,000 kwenye mafunzo, huku milioni 10.
Sawa. Sawa. Milioni 10, sawa.
Ukiangalia vifaa ndio hiyo kuna discrepancy kama ya 400,000.
Ndio.
Yaani kuna milioni 1,020,000 kwa milioni 10 walichoandika huku, kuhalisia ni milioni 1,020,000.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kwenye vifaa milioni 9,600,000 huku wameandika 10.
Milioni 10.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuviangalie.
Tuviangalie, sawa.
Tusivichukulie kwa face value.
Sawa.
Na hatuwezi kukubali hivi vitu vikafanyika hivi.
Ndio.
Na baada ya hapo basi tutajua. Mimi nipo kesho niko na Chingwe. Tutajua afu tujue hatua gani tusichukue. Hapa kwa fedha iliyobakiza benki, tiles zimeshaanza kufumua. Hamfiki. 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 Alafu baadaye mtaanza kutafuta fedha za mapato ya ndani ndio mje kumalizia, ambapo fedha ilitakiwa iwe allocated kwenye vitu vingine. Wakati hii mliomba wenyewe kumaliza. Si sawa. Lazima tuwe tuna uchungu na fedha ya serikali. Lazima fedha hii iweze kuwa stretched ili iweze kuhudumia na Watanzania maeneo mengine.
Umekuja, umeangalia, umepitia taarifa hii. Kwa mujibu wa maelezo ya wenzetu wa TASAF, kiuhalisia tulipaswa kuwa basi walau na balance. Kama kuna baadhi ya vitu vimekuwa budgeted na hatujavitumia, maana yake hiyo fedha ilipaswa kuwepo. Kama ilikuwa watu walipwe hawajajilipa, fedha tulikuwa tunaendelea kufanya saving. Kwa hiyo maelekezo yako kwa kamati ya TAKUKURU ni maelekezo sahihi, na kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama ni kuthibitishe tu kwamba tutalisimamia kwa nguvu zetu zote. Tutahakikisha DBC anamaliza kwa wakati, alafu tutatoa taarifa kabla hujatoka kwenye mkoa wetu wa Lindi. Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Kazi iendelee.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.